Taifa hili la Tanzania tunaongozwa na rais wetu John Pombe Magufuli. Sisi ni wanafunzi wake wa kumsaidia kuhakikisha ulinzi upo, tunafanya kazi kwa bidii, tunalijenga taifa hili kwa pamoja. Na katika vitu ambavyo vinatuingizia mapato makubwa ni Wizara ya Utalii. Lakini Wizara ya Utalii hii tukitumia nafasi ya vipaji vyetu tunaweza tukahamasisha utalii wa ndani na wasanii pamoja na wananchi wa Tanzania nao waone wapo katika nafasi ya kwenda kutalii katika viashiria vya taifa letu. Kiukweli tuishukuru wizara kupitia Bwana Hamisi Kigwangalla, alitambua umuhimu wa wasanii mbalimbali, sio wa filamu tu, mbalimbali, na akatupa dhamana ya kutangaza utalii wetu wa ndani. Tuliufanya na nyie ni mashahidi, na mwamko ulikuwa mkubwa. Na sasa hivi ukiangalia vijana wengi nao, mwezi wa 12 hapa Dude alikuwa kule, ameona unakosa mpaka magari, watu walivyoamka kwenda kufanya utalii wa ndani, na waendi kufanya bure, wanalipa, wanataka kutalii ndani. Tulipunguza watu ambao ikifika mwezi wa 12 wanachukua familia zao kupeleka nje ya nchi. Lakini Watanzania wamekuwa wazalendo katika taifa lao, wanachukua familia zao wanaenda Serengeti, wanaenda Mikumi, wanaenda Ruaha. Anatokea mpuuzi mmoja anakebei tena anadharaulisha sanaa ya Tanzania yenye watu milioni 6. Haoni kama mtaji, na sidhani kama katumwa na chama chake, nadhani akili yake ya kipuuzi ndio ilivyomtuma kusema kwamba tunawapeleka wasanii ambao hawajulikani. Sasa nikijiuliza tu, kati ya sisi hivi leo Asha Baraka na Msigwa, nani anajulikana nchini? Maana Msigwa hata ukimtoa pale nje ya bunge, hata kuna wabunge wenzake hawamjui mpaka aulize swali la nyongeza. Msigwa ukimtoa nje ya bunge pale, wananchi wapite, umweke na Asha Baraka au yeye na Dude, nani wanamjua? Mtu mwenye followers 25 atashindana Steve Nyerere mwenye followers milioni 2-3. Unapozungumzia sanaa unazungumzia gurudumu. Leo Dude unapomzungumzia unazungumzia nchi, ni kioo cha jamii. Leo yeye akikosa ubunge kule, nani tena anamjua? Sasa ugomvi huu sio wa Kigwangalla, ugomvi huu ni mimi na yeye tunagombania mwanamke Sinza. Yule mwanamke ndo anamvuruga yeye, kakaa naye miaka 3, anasingizia tu kila siku. Kila siku bwana Msigwa anasingizia yule mwanamke, nitakujengea, nitakuoa. Sasa kaona atoe ugomvi huu aupeleke kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kaenda kupeleka ugomvi huu, na ndio maana unamuona hata alivyokuwa ananitamka anataja kwa hasira. Kale ka Steve Nyerere kale. Kale ka Steve, nimemshinda ugomvi wa Sinza, kaupeleka ugomvi Dodoma. Mimi namtahadharisha tu bwana, mwanamke matunzo, asiingize vitu vingine ambavyo sio vya msingi. Sisi kama wasanii, nisome sasa waraka wetu, na ninamuomba sana ajue kwamba kule Sinza hataweza tena kwenda. Msigwa anaongelea Wachina milioni 50, milioni 150 wanaogombea dunia nzima, na anaacha kuongelea japo 5% tu ya Watanzania ambao tunaweza kuhamasishwa na tukajiwekea rekodi ya utalii sisi wenyewe. Anaizungumzia China. China haijawahi kuchukua msanii kutoka Ulaya kumpeleka China ikatangaze utalii wa China. China wenyewe walijua jukumu lao la kuwa wazalendo katika taifa lao, na ndio anavyotutengeneza sisi rais wetu Magufuli. Leo jamani, huyu mchungaji katoka wapi? Huyu mchungaji jamani, mimi nawahurumia sana Wanairinga. Leo mchungaji eti anazungumzia tuwalete wasanii kutoka nje waje watangaze utalii wetu. Na kati ya wasanii wanaokuja kutoka nje wanakuja juzi Will Smith alikuja hapa. Wanakuja kina Angela Joy, wanakuja kutulipa sisi. Eti sisi tena waziri wetu achukue hela ya kuwalipa wasanii wa nje. Hajafanya utafiti wa kutosha. Lakini naendelea, ugomvi huu ni wa mwanamke.
Ugomvi ni wa mwanamke tu. Msigwa amepaniki, kijana mdogo, nimebeba mzigo. Mheshimiwa Msigwa anasahau kuwa kwenye chama chake tuna wasanii ambao jamii ya Watanzania imehamasika nao kukubali kuwapa dhamana ya kuwakilisha bungeni. Anasahau kwamba kuna wasanii wamehamasika kwenye chama chao, wapo. Amesahau hilo. Msigwa kupitia kauli yake leo jana bungeni anaonyesha kutubagua na kutugawa wasanii Tanzania, na pengine anatupa taswira wasanii Tanzania tunavyotazamika na chama anachokiwakilisha. Msigwa ametuweka katika fungu gani wasanii wa Tanzania? Ukweli ni kwamba nafasi yako ya utumishi wa Mungu hutoshi, we ni mbaguzi. Na mwisho, Msigwa ametutisha na kututia hofu wasanii wa Tanzania. Iwapo chama unachokiwakilisha kikipata nafasi ya kushika madaraka ya nchi hii, tutaruhusiwa hata kuwasalimia, hata kusalimiana kwa lugha unayotumia kushambulia wasanii Tanzania. Ilikuwa ni kama anaongelea kitu kisicho na thamani yoyote kwenye jamii yetu. Ukweli ni kuwa Msigwa umeonyesha kukusudia kuwatenganisha wasanii wa Tanzania na haki zao mbele ya viongozi wao. Msigwa, tunatamka tena, viongozi wetu, chagueni maneno ya kuongea bila kuleta ishara ya ubaguzi na kugawa hisia za watu. Vijana wengi nchi wamejiajiri na sekta hii japo haijarasimishwa rasmi, lakini hawahitaji na wala hawahitaji kuona hawana thamani mbele ya viongozi wa nchi yao. Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla yuko sahihi, na hayo mengineyo yaliongea ni mambo tu madogo madogo ambayo wizara itafanya pale itakapoonekana inafaa. Wasanii wa Tanzania wana haki ya kushirikishwa, kutangaza, kuhamasisha jamii ya Tanzania bila kubaguliwa. Tunaomba tumpe Mheshimiwa Msigwa na tunamuomba Mheshimiwa Ndugai. Tunamuomba Mheshimiwa Ndugai Spika. Spika ni rafiki yetu, ndugu yetu, anajua umuhimu wa wasanii Tanzania. Na tunamwomba Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla asikate tamaa na sisi. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunatangaza utalii wetu wa ndani. Tumpuuze mtu anayegombana na Steve Nyerere kwa sababu ya mwanamke Sinza. Na ndio maana ulikuwa mnaona katika ile anataja bungeni mule kwa hasira, ni kwa sababu tu asiyekubali kushindwa si mshindani. Lakini kikubwa zaidi nataka kumwambia Msigwa leo hii, ndugu zangu, Msigwa ukienda pale Iringa sikuna Ruaha ile. Lini Msigwa alishafanya hata nguvu kazi ya kuitangaza Ruaha? Lini niambieni? Msigwa imeletwa ndege ya Dar Iringa, lini alishawahi hata kusifia ndege ya Dar Iringa? Ndio mumuone huyu mtu ana matatizo. Lini? Iringa tuna matatizo. Mimi ni mwenyeji wa Iringa, mimi Mhehe. Leo Iringa tuna watoto wanakaa chini, tunadaiwa karibia madawati 3000. Lini? Nitajieni kitu kimoja ambacho Iringa Msigwa kakifanya. Msigwa hajawahi kupaka hata rangi tu choo cha shule. Rangi tu choo cha shule Msigwa hajawahi kupaka. Msigwa mtaji wake maneno na visuti tu. Leo maendeleo yote yanayofanyika Iringa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Afya ya mama na mtoto, elimu bure, sijui tumeelewana bwana. Mazingira ni ilani. Yeye kazi yake akija pale tu kusema tu nani mbaya, rais hafai, rais hafai, rais hafai. Ana porojo tu. Watanzania tumechoka porojo kama za Msigwa. Yeye kazi yake kumtaja Steve Nyerere tu mule ndani bungeni. Kale ka Steve, kumbe tunagombania bibi Sinzamoli. Ndio ukweli. Na mimi nawaambia ndugu zangu wasanii, wala tusihangaike nao. Ila tunampa muda, na kakaangu Dude atazungumza, Dango Achabaka hapa atazungumza. Tunampa muda. Hapa tumekuja wachache tu kuwasemea wasanii milioni 60. Tunampa muda afute kauli yake. Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe. Sisi kwa nafasi zetu, mimi huwezi kunilinganisha na Msigwa. Mimi ni gorofa ya 64, Msigwa gorofa ya pili. Ipi ndefu?
Msigwa ni kama nyanya chungu. Yaani mimi namfanisha ni mtu wa ovyo ovyo tu. Anaongea hafanyi utafiti. Anaenda kuongea vitu vya ovyo kabisa Msigwa. Alafu anajiita mchungaji. Hivi kuna mchungaji gani mfupi vile? Kuna vitu vingine vya aibu. Mbunge unaenda kuongea vitu wetu kwamba wasanii hawataki kutangaza wasanii. Mimi ukienda Kenya nipo. Rwanda nipo. Uganda nipo. Tanzania ndio kabisa. Unanifanisha na Msigwa ambaye akitoka hata nje ya bunge hamna mtoto anayemjua. Tutembee posta hapa, mimi naye nani atapigwa picha nyingi? Ni kitu gani alichokifanya Iringa Msigwa kikawasaidia wananchi wa Iringa? Ni kitu gani? Nionyesheni kimoja. Ni kitu gani? Hajawahi kufanya kitu cha maana Iringa. Ye kazi yake akiingia tu amebeba mabomu, anasema anaenda, mabomu mengine hayacheguliki hivyo. Sisi tumefanya kazi kubwa sana katika utalii. Leo unapomwongelea huyu jamaa alifika kileleni kama msanii. Alifika katika mlima Kilimanjaro mpaka juu. Leo nambeza mpaka huyu. Na wasanii ndugu zangu, napaza sauti kwa wasanii wote. Watu kama Msigwa tusiwaache, wanatugawa. Wanatugawa wasanii wote. Naomba kusema watu kama Msigwa wanatugawa. Na hawatugawi kwa kutujenga, wanatugawa kwa kutuharibu. Tuko tayari kumsaidia Mheshimiwa Rais. Tuko tayari kuungana na serikali ya awamu ya 5 kutangaza utalii wetu kupitia vipaji vyetu. Tunatoka kwenye mitandao yetu, tuna watu karibia milioni 60, milioni 30. Sasa hivi dunia ipo kiganjani. Tunaanza kuposti utalii wetu Serengeti, Ngorongoro. Anatokea mpuuzi anaitwa Msigwa, anataka kutukatisha tamaa. Kisa ana ugomvi na Steve Nyerere wa mwanamke Sinza Mori. Haiwezekani. Karibu Dude.
Naitwa Kulwa Kikumba almaarufu kwa jina la Dude. Mimi ni balozi wa hiari wa utalii, kwa maana kwamba mimi ni moja kati ya watu waliofika kilele cha mlima wa Kilimanjaro ambao hata Msigwa hajawahi kufika hata getini. Labda nipende kuzungumzia kwamba tumedhalilishwa, na hatujadhalilishwa wasanii peke yetu, tumedhalilishwa wana michezo mpaka nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu tulikuwa wote na tulipanda wote. Kwa hiyo nyinyi waandishi wa habari pia mmeonekana ni wapuuzi tu ambao hamkufanya lolote, licha ya kwamba mmetangaza sana hichi kitu kwenye vyombo vyenu vya habari, jinsi ambavyo watu wamehamasika mpaka leo hii utalii wa ndani umeongezeka kidogo na umeongeza pato la taifa. Lengo lilikuwa ni kufanya utalii wa ndani. Serikali yetu tukufu chini ya uongozi wa rais wetu mtukufu Mheshimiwa John Pombe Magufuli waliona iko haja ya Watanzania kuliko kusoma tu darasani vitabu history za mapango, mlima Kilimanjaro, hifadhi zetu na vitu vingine vingi ambavyo tumebarikiwa katika nchi yetu tukufu, kuvisoma kwenye vitabu isiishie hapo tu, watu waende kutalii. Sasa leo kwa kutumia vipaji vyetu na vijina ambavyo tunavyo kutokana na fani zetu tunazofanya, yani kuna watu wanatoka wanafikia hatua ya kutupuuza. Kauli ya jana bungeni ya Mheshimiwa Msigwa imetukera vibaya sana wasanii wote. Sisi tumekuja kuwakilisha wenzetu hapa, lakini mamia ya watu tuliokwenda kupanda mlima Kilimanjaro tukiambatana na waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Kigwangalla, kuonekana ni idea ya kipuuzi. Kama wana ugomvi na Nyerere ingekufa na Nyerere tu, sio kuliko kusema kwamba waziri makini, na mnukuu Mheshimiwa Msigwa, waziri makini anaweza kawachukua watu kama kina Nyerere kwenda kufanya masuala ya utalii. Sasa hakuwa Nyerere peke yake, kulikuwa kuna watu zaidi ya 300. Watu tuliopanda mlima tulikuwa karibuni 300, na nyinyi waandishi wa habari mlikuwepo. Mimi nimefika kilele cha mlima wa Kilimanjaro, Uhuru Peak. Msanii peke yangu kutoka Bongo Movie ambaye nimefika pale. Kwa mimi ni balozi wa hiari. Sikupanda kwa sababu maalumu au kwa vitu gani au kwa kumwogopa mtu. Mimi ni balozi, niliamini kwa kijina changu hichi, kwa kazi yangu ya sanaa nayoifanya, nitahamasisha watu wengi wakapande mlima Kilimanjaro, na nilichofanya kimeenda kweli kuwa hivyo. Sasa leo anapotokea mtu anapuuza kile kitu ambacho au anadharau kile kitu ambacho tumekifanya kwa maslahi ya taifa letu, kiukweli tumekasirishwa. Msigwa anatakiwa tuombe radhi ndani ya siku 5 sisi wasanii. Kwanza, hata huo ubunge wake umeupata kwa kupitia wasanii. Walikuwa wanaenda wanaperform, wananchi wanakuja kuwaona wasanii waliokuwepo pale.
Hatimaye anatangaza sera yake mpaka amekuwa mbunge. Na sisi wasanii tuna uwezo wa kumuondoa katika kiti cha ubunge. Kama amini, angalia 2020. Angalia 2020. Yoyote atakayesimikwa kusimama pale Iringa, tutampigania sisi wasanii ajue nguvu yetu. Huwezi kudharau fani ambayo imeokoa watu katika maisha. Msanii, mwanamichezo, mwanamitindo na mtu yote anahusika na fani ya sanaa, na ndio maana tuna wizara yetu. Tunayo wizara yetu sisi, tumewekewa wizara yetu kwa maana kwamba tunathaminika mpaka tukawekewa hiyo wizara. Leo hii tunamwona Mbwana Samatta, ni kipaji chake, zile ni talent. Mbwana Samatta leo anaiwakilisha taifa katika ligi kuu ya Uingereza, anaitangaza taifa. Pata picha. Mimi Dude nisingekuwa mwigizaji, nikaamua kuwa mhalifu, jambazi au muasi, tuna mwili wangu ulivyokuwa mkubwa hivi, hali ingekuwaje? Tuliokwenda kupanda mlima walikuwepo kina Chege, kina Temba, kina Madii, kina Dogo Janja, tulikuwa watu wengi, kina JB, tulikuwa wasanii wengi tulikuwepo kule, pamoja na wanamichezo, pamoja na watu wengine anguka. Taifa lingekuwa wapi kama sisi tungekuwa wakabaji leo? Vipaji vyetu vimetuokoa mpaka kufikia hapa, kuna mtu anadharau, anatuona takataka. Tunaye mfano wa wasanii Diamond yule pale. Analiwakilisha taifa sehemu kubwa sana duniani kwa muziki wake. Anapata tuzo nyingi, ana wafuasi wengi. Kajaribu kutengeneza njia kwa wasanii wenzie, anawapa riziki. Leo tulikuwa naye na tulipanda naye mlima, mlimuona Diamond, tulipanda naye mlima licha kwamba kufika mbali. Lakini leo mtu mmoja anapuuza hichi kitu chote tulichokifanya sisi. Anataka kina Roger Federer, kina Serena Williams na watu wengine kutoka kule wanaweza kuja kutangaza utalii wa ndani. Watu wa na Minywili Mtwara au watu wa Dodoma au Singida au watu wa Kigoma huko wanamjua huyo Roger Federer, wanamjua Serena Williams. Lakini Watanzania sisi tunafahamika kwa kazi zetu tulizozifanya. Kwa hiyo sisi pia tunatangaza utalii wa ndani, ndio maana tukalengwa sisi tunaofahamika kidogo, ili tuweze kuwashawishi Watanzania waweze kufanyia utalii wa ndani. Lakini inapotokea mtu akatupuuza, na sisi lazima tumpuuze. Hatuwezi kumheshimu asiyotuheshimu. Tunajua ana tatizo na Steve Nyerere, lakini asiingize wasanii wengine kwenye tatizo wakaishane na Nyerere kule Sinza. Tunarudia, Mheshimiwa Msigwa, tunaomba utuombe radhi wasanii wote kwa kutuona wapuuzi kwa kile tunachokifanya. Hatufanyi pengine na maisha mazuri kuliko ubunge ni dhama, na tuambie sisi wasanii tunamwomba Mheshimiwa Msigwa. Yes, anasema nani anamfahamu Steve Nyerere, nani anamfahamu Kewe. Sasa kama sisi wapuuzi tu, sio sisi, la sivyo.
Mlezi wa wana Twanga Pepeta wanapenda kwamba wasanii manufaa. Hawa wasanii wapo kwa ajili ya nchi yao, na wizara yote iwe wizara ya afya, wasanii wako tayari kufanya shughuli kwa ajili ya wizara ya afya, kuhakikisha shule zinajengwa, madawa ya kuwepo hospitali, mama na mtoto kujifungua salama na vitu vingine vyote, kupinga magonjwa ya ajabu ajabu, kupinga, kusaidia mambo ya HIV pia kwa ajili ya kwenda kutangaza mlima Kilimanjaro. Mlima Kilimanjaro ulikuwa unajulikana ni wa Kenya, lakini wako watu kwa kupitia wasanii ambao walienda kupanda mlima Kilimanjaro wamejua halali kweli mlima Kilimanjaro ni wa Tanzania, uko Tanzania.
Sasa wewe Mheshimiwa Msigwa, kama una matatizo na Steve, kuwa na matatizo na Steve peke yao, malizane mitaani, sio ndani ya bunge lile. Ndio maana linaitwa bunge tukufu, bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe hutaki kwenda kuzungumza maneno ya ovyo ovyo, tena unamtaja Steve Nyerere mara tatu. Lile ni bunge tukufu, bunge la ambalo linajenga, linatunga na kusimamia sheria ya nchi. Ni muhimili mkubwa sana ndani ya nchi. Kwa hiyo lazima liheshimike, sio kwenda kuwataja wasanii ovyo ovyo kule. Umegombana na msanii mtaani, unampeleka ndani ya bunge. Unataka wasanii wasitumike kufanya kazi zingine? Sisi tunampa warning na aangalie. Tukisema tunavamia Iringa, tutavamia Iringa. Na tutafanya pale kampeni, atashangaa mwenyewe, atausahau ubunge utakuwa bye bye 20 na 20. Hata usahau, atake radhi kwa hicho kitendo. Mimi naishia hapo. Mimi ni mwanasiasa, naweza nikaongea mpaka kesho, lakini atuombe radhi na aombe wizara inayohusika. Na pia nataka kuwakumbusha tu wizara yangu ambayo ni ya utamaduni ambayo iko chini ya Mheshimiwa Mwakyembe. Mbunge kama yule ambaye anakashifu wasanii, wizara pale bungeni lazima isimame. Lazima wizara isimame. Mheshimiwa Mwakyembe, tunakuomba kakaangu usimame wasanii wanavyochezewa chezewa. Mtu yeyote kwa nchi yetu, na tutaendelea kuwa wazalendo na hatutokubali. Hatutokubali tena kwa mtu yeyote ambaye atachezea wasanii. Tutafanya maandamano. Tuko wengi sana. Tuko wengi sana. Kwa hiyo tunaomba Msigwa aishie hapo. Chama chake chenyewe kina wasanii pale. Kina Mr. Two. Mr. Two kapata ubunge kwa sababu ya sanaa. Nani alikuwa anamjua Mr. Two vizuri? Haya, kuna hajapiga mziki pale. Kuna mbunge yote wasanii katika shughuli zao, lazima na wabunge watuheshimu sisi wasanii, hasa mbunge huyu Msigwa ambaye amewakashifu sana wasanii jana. 20 na 20.
Kwanza anaishi kwa hofu. Lakini pili, nimesemaje, Msigwa hajawahi kuifanyia chochote Iringa. Amekuwa anagombanisha mpaka makampuni pale Iringa, viwanda kwa viwanda anavigombanisha.